Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star TV, na karibu katika meza ya Watanzania tuongee magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2015. Jina langu ni Shaban Juma na leo ni sikukuu ile ya wakulima 8 8. Naanza na gazeti Nipashe. Nipashe laandika ni hujuma nzito ndani ya UKAWA. Kinachotokea ndani ya UKAWA ni matokeo ya mambo makuu matatu: hujuma toka nje na ndani ya umoja huo, ubinafsi na uroho wa madaraka. Habari hii yapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili Nipashe. Uporaji silaha, ulevi, uzembe chanzo, asema Pereira. Serikali imesema matukio ya uporaji wa silaha na matukio ya mauaji ya askari wa jeshi la polisi nchini ya hivi karibuni yanachangiwa na ulevi, uzembe katika doria pamoja na kukaribisha watu wasiowajua. Habari nyingine yaandika Kikwete azindua benki ya maendeleo ya kilimo Tanzania. Rais Jakaya Kikwete amezindua benki ya kwanza maendeleo ya kilimo Tanzania TADB na kuiagiza benki hiyo kutoa mikopo kwa wakulima wadogo na wakubwa kwa wakati ili kuendeleza na kukuza sekta ya kilimo nchini. Simba sisitiza hana mpango wa kuihama CCM. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Sophia Simba amesema hana mpango wa kukihama chama hicho. Kauli ya Simba imekuja baada ya kuwepo kwa tetesi zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ana mpango wa kukihama chama hicho na kumfuata waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Nipashe. Madereva asisitiza mkakati wa kugoma. Chama cha madereva wa mabasi na malori nchini kimesema kitaendelea na mkakati wake wa mgomo nchi nzima iwapo serikali itatatua tatizo la kupatiwa mikataba mipya ya kazi. Chama hicho kimesema kitakutana na wanachama wote nchini kesho Jumapili ili kutoa tamko la kuitisha mgomo nchi nzima. Hiyo limeandika namna hiyo Nipashe asubuhi hii ya leo. Uhuru kwa upande wake laandika mazito kafu, kingine kilichomuondoa Lipumba cha bainika, utata waanikwa, mgombea urais ampongeza, mwingine awakumbusha wananchi mkakati wa kumtimua waiva, mbinu na mbichi, mbivu na mbichi kujulikana kesho. Chenge abanwa maadili aruka, Sophia Simba sema nitafia CCM. Tufungue ukurasa wa pili kuangalia habari hizi katika ukurasa wa tatu likiwa limeandika Sophia Simba nitafia CCM. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT Taifa Sophia Simba amesema kuhama kwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na kwenda upinzani hakuwezi kuleta mpasuko wala madhara kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Sophia Simba alitoa kauli hiyo mjini hapa jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kukanusha taarifa zilizozagaa mitandaoni kwamba ana mpango wa kuhama CCM. Kikwete ataka wakulima wanufaike na TADB. Rais Jakaya Kikwete ameutaka uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kuhakikisha wakulima wadogo wananufaika na benki hiyo na kufanikisha usalama wa chakula na kilimo cha biashara nchini. Madaktari bingwa Muhimbili watoa huduma Shinyanga. Madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali waliotoka katika hospitali ya taifa Muhimbili walikutana na wagonjwa 677 waliohudhuria katika hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga, ambapo kati yao wagonjwa 23 walifanyiwa upasuaji kwa matatizo tofauti. Ukurasa wa 4 waandika Chenge abanwa maadili aruka. Mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge amevutana vikali na mawakili wa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, swala ambalo lilimfanya ajibu tofauti na ilivyokuwa juzi wakati akijitetea. Jana Chenge aliliambia baraza la maadili la viongozi wa umma kuwa shilingi bilioni 1.6 alizopokea kutoka kampuni ya IVP Engineering and Marketing zilikuwa malipo ya awali ya kazi ya ushauri na uelekezi aliyopewa. Mazito kafu. Uamuzi wa aliyekuwa mwenyekiti wa Kafu Taifa Profesa Ibrahim Lipumba kujiuzulu umeendelea kuzua misigano ndani ya chama hicho, ambapo licha ya yeye kutangaza kusutwa na nafsi kuwa miongoni mwa waliomkaribisha Edward Lowassa kuingia UKAWA, kilichomwondoa kingine kimebainika. Ni gazeti hilo Uhuru asubuhi hii ya leo. Majira kwa upande wake laandika Lowassa aiweka CCM njia panda, wasomi waitaka ajiandae kisaikolojia kupokea matokeo ya aina mbili, wasema mtaji wa kura.
2000 na za 2010 utapunguzwa na UKAWA. Kiama kingine chatabiriwa kuhamia kwa wasaka ubunge udiwani. Mwakipesile aruka kuhamia Chadema. Mkuu wa mkoa wa Mbeya mstaafu John Mwakipesile amesema hana mpango wa kuhama CCM na kujiunga Chadema ili kumfuata Edward Lowassa, badala yake ataendelea kuwa rafiki yake wa karibu. Profesa Lipumba azidi kuandamwa, kuna siri nzito. Maalim Seif asema tunasonga mbele na Lowassa. Wakati uamuzi wa kujiuzulu kwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba ukiwa umegubikwa na wingu zito, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamesema hatua hiyo inaweza ikawa ni mkakati wa wapinzani wa UKAWA wa kupunguza nguvu wanasiasa ambao watazunguka nchi nzima kumnadi mgombea urais wa umoja huo Edward Lowassa. Mgombea urais wa ADC achukua fomu. Mgombea urais kupitia chama cha Alliance for Democratic Change ADC Chief Yemba Lutalosa amechukua fomu za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiomba Watanzania kumwamini na kumchagua katika uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ikiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Majira asubuhi ya leo. Lowassa aiweka CCM njia panda. Hatua ya aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa kujiunga na Chadema na kupitishwa na Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA kuwania urais inakiweka Chama cha Mapinduzi CCM njia panda, ambapo idadi ya kura za chama hicho zitapungua kwa kiwango kikubwa endapo hakitapoteza dola. Wanaharakati waunganisha nguvu michakato uchaguzi. Muungano wa mashirika matano yasiyo ya kiserikali nchini umesisitiza kuwa uchaguzi unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu unatakiwa kuwa huru na haki. Akizungumza hayo jana jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mashirika hayo, mkurugenzi wa shirika la Oxfam nchini Jane Foster alisema muunganiko wa mashirika hayo una lengo la kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi na kuhakikisha wananchi wote wanashirikishwa katika mchakato wa uchaguzi. Ni gazeti Majira kwa upande wake. Tanzania Daima anaandika Maalim Seif amlipua Profesa Lipumba, asema waliojiunga CUF kwa sababu yake wanaweza kuondoka. Wizi EPA unufaisha wakulima. Watuhumiwa escrow wapeta kura za maoni. Wizi EPA wanufaisha wakulima. Hatimaye Rais Jakaya Kikwete jana amezindua benki ya kilimo iliyotokana na fedha zilizorejeshwa na baadhi ya wakulima waliokwapua mabilioni ya fedha zilizohifadhiwa kwenye akaunti ya malipo ya madeni ya nje EPA katika Benki Kuu ya Tanzania BOT. Habari nyingine, TAFA watishia kugoma. Zaidi ya wanachama 500 wa wakala wa forodha TAFA wamesema watagoma kutoa huduma hiyo kwa nchi nzima endapo serikali itashindwa kuondoa dhamana shilingi milioni 100 ambazo ni kwa ajili ya kuhuisha leseni za uwakala wa forodha kwa mwaka 2016.